Kinipe uhalali wa kuvuka waniache. Uhalali mmojawapo wa kufanikiwa kwako ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya mafanikio. Kama ilivyo kwa Yeremia, Mungu alimwambia kabla sijakuumba nalikujua. Hii inaonyesha purpose, lakini kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Maana yake nimekutenga kwa ajili ya kazi. Na ndio maana nasema nimekutenga. Kuna kitu kikagundulika, licha kwamba ametengwa, lakini alikuwa hana neno la Mungu. Akalalamika, akaambia Mungu, kazi yako ni kusema maneno yako, mimi sijui chochote. Najua kudai uji kwa wazazi na kudai ada, lakini kwa habari ya sema Bwana wa majeshi sina hilo neno. Biblia inasema Mungu akagusa kinywa chake, akagusa, akaweka maneno. Kutoka siku ile ndio akatangazwa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hilo neno alikuja mwanzo, lilikuja baada ya Mungu kubadilisha. Kama umetengwa, hatua ya pili ni kuwezeshwa. Katika wakfu wa leo, kila kilichokuwa kinavizia mafanikio yako utakuwa na jinsi ya kukikabili, kwa sababu Mungu anakutambua. Ndio maana anakuweka wakfu na mafanikio, ili mafanikio yasipingane na wewe. Mithali 1:32 inasemaje?
Na kufanikiwa kwao wapumbavu
kutawaangamiza. Si kila mtu anauawa na simba, si kila mtu anauawa na majambazi, si kila mtu anauawa na njaa. Biblia inasema kuna watu wanauawa na nini? Mafanikio. Haya ambayo wewe yanakufanya usilale unayatafuta, ndio haya haya. Siku tu umenunua bodaboda, mikono yote miwili ngwa. Siku umeingiza nyumba yako umeme tu, umesogea kwenye jiko shoti. Usidhani kila kinachoua ni kitu kibaya. Kuna wanaouawa na mafanikio hawa hapa. Kwa nini wanaitwa wapumbavu? Kwa sababu walikubali kuingia kwenye mafanikio bila kuwekwa wakfu, yani bila kupatanishwa na mafanikio. Fedha lazima ipatane na wewe. Fedha isipopatana na wewe, ni siku umepata mshahara mkubwa, pressure inakuja. Haujawahi kuona mtu anapata hela anakosa usingizi? Mbona ulivyokuwa maskini ulilala mpaka unaamshwa? Kwa nini hela imeingia ndio upate usingizi? Hujapatana na mafanikio. Mafanikio ni utele. Yakija haya, mfupa unarudi kwa mfupa, nyama inaenda kwa nyama, mshipa unakaa kwa mshipa. Ukimtamkia mtu nitakubariki, hata akikuangalia na kuona umebarikiwa. Una hela nyingi afu usiku la nyama. Sio Mungu huyo. Labda usile kwa kutaka mwenyewe. Kwa hiyo kuna jinsi watu wanafanikiwa, wengine hawasemi, lakini wanarudi upande wa Mungu kwamba Mungu, sitaki kuingia kwenye laana ya kuomba baraka juu ya vitu ambavyo nilifichwa. Kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. My friends, nenda jela ukaone wale wafungwa, nguo zinafanana lakini kesi hazifanani. Kuna mwingine kilichomfanya afungwe ni mtoto, ambaye wewe unamtafuta mtoto kwa gharama, Mungu nijalie, Mungu nijalie. Unamjua huyo mtoto vizuri wewe. Hujawahi kulala mahabusu, lakini kupitia mtoto kila siku unalala mahabusu. Ile ambayo ulidhani ni baraka, kuna kuwaweka wakfu. Atafanya kila atakachofanya, lakini hatafanyika laana bali baraka. Enda Kutoka 13:2.
Nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo.
Kila aliyewekwa wakfu ni wa Bwana. Anasema kila aliyewekwa